Mnatumia neno gani? Sengine nasema waamini, Wakristo, waenda mbinguni, watakatifu, waliotakaswa. Neno lolote nitakalotumia naomba mlitafsiri ambavyo mnasema. Kuna hii changamoto ya sasa hivi, kuna vibe sana, mihemko sana. Hata ukisikia tuna semina ya ndoa, tunakuja kuhemshana, tunakuja kupeana mihemko au hamasa. Na mimi niko kwenye body, kwenye mwili wa siku hizi, lakini rohoni miwa ni mzee kidogo. Kuna mambo ya kama ya kizee kidogo. Na mambo ya kizee, mimi ni muumini wa neno la Mungu. Muumini wa neno la Mungu. Kwa hiyo naweza nisi excite sana, naweza nisababishe watu wahemke, lakini ninaomba mtachukuliana na mimi sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumze, kwa sababu nitafundisha majukumu na wajibu, sio kama mwanaharakati, kama mwanataaluma. Mimi na background ya taaluma huko, lakini sitaenda huko. Tafundisha kutokea kwenye neno la Mungu. Na ninazungumza na watu waliookoka, waamini, na text zote ambazo nitasoma tutazungumza na jamaa ya waamini. Sasa ili muamini aweze kuyapokea yale ambayo nitayazungumza, lazima kwanza aanzie hapa, aiheshimu mamlaka ya neno la Mungu. Aheshimu Biblia. Na sio aheshimu kama kitabu cha dini, aheshimu kama ambavyo inatambulishwa. Kwa hiyo nitakuonyesha mambo sita kwa haraka kuhusiana na maandiko matakatifu. Jambo la kwanza kuhusiana na maandiko matakatifu ambayo ukishaelewa mambo sita ndio itakusaidia wakati naanza kuzungumza majukumu, tutaelewana vizuri kwa sababu kuna mambo sita. Jambo la kwanza, maandiko matakatifu ni mamlaka ya juu na ya mwisho kwenye maisha ya muamini. Maandiko matakatifu ni mamlaka ya juu na ya mwisho. Kwenye lugha ya sheria wana hili neno wanatumia final and conclusive. Biblia ni mamlaka ya juu na ya mwisho. Kile ambacho neno la Mungu limesema hatukiweki kwenye mjadala. Maoni yetu, mitazamo yetu, fikra zetu vinapaswa kuwa chini ya mamlaka ya neno la Mungu. Bahati mbaya sasa hivi mnaweza mkasoma andiko alafu ukasikia watu wanasema kwa jinsi ninavyoona mimi, kwa mtazamo wangu. Rafiki yangu mmoja ana lugha kali kidogo, huwa anasema we ni nani mpaka unasema kwa mtazamo wako? Neno la Mungu limesema na ni mamlaka ya mwisho na ya juu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposhughulika na ndoa, saa nyingine kule kwetu tuna course, tuna moduli 12 za kuwafundisha watu kabla hawajaingia kwenye ndoa. Moduli moja ile ya kwanza ambayo inazungumzia Biblical Foundation for Marriage inasema ndoa ni wazo la Mungu, alafu ndoa inatengenezwa kwa njia ya Mungu. Ni wazo la Mungu, Mungu amedesign, alafu Mungu anataka itekelezwe kwa njia yake. Na hapo tunataka kucontrast na tamaduni zetu. Kuna watu wametokea mkoa fulani, mkoa fulani, mkoa fulani, na saa nyingine mkiwa kwenye ndoa anaweza akasema, nitatumia sasa mimi natokea kanda ya Ziwa, ni Msukuma, mke wangu anatokea kanda ya Ziwa ni Mkuria. Kwa hiyo unaweza kusema sisi Wasukuma au sisi Wakuria. So inapokuja kwenye swala la ndoa, hatuleti Ukuria, Umasai, Usukuma, unini, tunaleta Ubiblia. Sababu neno la Mungu ni final and conclusive. Kwa hiyo lazima tu bend tamaduni zetu, tuzikunje zitoshee kwenye neno. Unaweza ukasema sisi wasomi, sisi watu wa namna fulani, lazima tukunje tamaduni zetu zikubali kuongozwa na neno. Na hii nasema tamaduni simaanishi ni za hovyo. Kuna zile tamaduni ambazo tunavutiwa nazo, tamaduni za magharibi, labda Marekani, Ulaya, na zenyewe zinapaswa kukunjwa kukaa chini ya neno la Mungu. Kwa hiyo ndoa nzuri au ndoa bora sio kwa viwango vya Marekani na Ulaya au Afrika au kabila fulani, ni viwango vya neno. Na wapendwa wangu, ili ndoa i work out, lazima tukubali kujikunja chini ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu au maandiko matakatifu ni mamlaka ya juu na ya mwisho. Hatujadiliani neno likisema. Amina. Mbili, jambo la pili kujua kuhusu maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu ni kweli. Maandiko matakatifu ni kweli. Kile ambacho Biblia imesema ni kweli. Neno la Mungu linasema wanadamu wote wawe waongo na Mungu ni mkweli. Kwa kile ambacho neno la Mungu limesema, maandiko matakatifu yamesema ni kweli. Hata kama kwa namna yetu ya kibinadamu tunaona mbona kama inakuwa outdated, mbona kama inapitwa na wakati, mbona itakuwa ni kama ushamba au itakuwa ni ukale au itakuwa ni uduni, madamu neno la Mungu limesema itakuwa tu ni kweli, itakuwa ni kweli. Na kwa mfano kwenye sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo, kwenye anguko, baada ya anguko kutokea, adui aliwafuata. Kabla anguko haijatokea, adui aliwafuata, alimwambia mwanamke, unaweza kula tu haya matunda, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Alafu akanarrate, anasema hapana, Mungu anajua ya kwamba mkila mtakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Na desire ya wanadamu siku zote, moja ya desire ya wanadamu ni kuwa miungu. Kwa sababu the truth of the matter ni kwamba Adamu na Hawa walikuwa kama Mungu tayari. Mwanzo sura ya kwanza akawafanya kwa mfano na sura yake. Kwa hiyo walikuwa kama Mungu tayari. Sawa? Tunasikizana vizuri. Kwenye sura ya 3 wanavyoonyesha adui anavyosema ya kwamba wakila watakuwa kama Mungu. Asante baba mchungaji, wakijua mema na mabaya. So translation halisi sio tu kuwa kama Mungu wakijua mema na mabaya, tafsiri halisi ni kuwa Mungu. Na maana ya Mungu sio anayejua mema na mabaya, sio anayejua seti ya mema na seti ya mabaya. Huyo ni mwanadamu. Ila anayeamua haya ndiyo mabaya na haya ndiyo mema, huyo ni Mungu. Kwa mfano, Mungu ameamua mwanamke, tafsiri ya mwanamke ni hii, nikisema tu kibiolojia, tafsiri ya mwanaume ni hii kibiolojia. Alafu wanakuja watu wanasema hapana, hapana. Nafikiri mwanamke anaweza vile vile akasema, nimeona kuna tamaduni ya kwamba mimi ni mwanaume ambaye nimekuwa trapped kwenye mwili wa kike. Hiyo ndio maana ya kuwa Mungu, kuamua seti ya mema na mabaya. Na ukifuatilia hiyo ndio imekuwa shauku ya mwanadamu, imekuwa shauku ya wanadamu. Tunataka kuleta seti mpya ya vitu. Lakini baadaye tunakuja kuona kwenye kitabu cha Mwanzo ya kwamba Mungu ni mkweli na neno lake ni kweli. So lazima tujue maandiko matakatifu ni kweli. Jambo la tatu, maandiko matakatifu ni ya milele, ni eternal. Ni ya milele. Na hapa ninachotaka tuone, just to shed some light, ni kwamba vitu vyote vinapita na vitapita. Kwa maneno ya Bwana Yesu anasema maandiko matakatifu yatabaki, na sio tu maandishi, anasema hata yodi na nukta moja. Yodi ni kama ile tunatumia kwenye kutofautisha ng'ombe na ng'ombe, ile ya apostrophe. Hiyo ni kama yodi, ni alama inatumika kwenye Kiyahudi kwa ajili ya kuweka alama za maneno. Anasema hata hiyo yodi lazima itimie. Kwa neno la Mungu ni la milele. Maoni tulionayo yanabadilika. Harakati tulizonazo zinabadilika. Per time, per culture zinabadilika. Kwa sasa hivi kuna wave tunaweza kwenda nayo na tuka-embrace kulingana na mazingira, tukaona ni sawa sawa. Lakini baada ya miaka 15 unagundua na yenyewe inaanza kuwa outdated. Wakati fulani nikiwa nazungumza na watu wa utamaduni wa magharibi, Marekani, kipindi cha nyuma ilikuwa ni fashion kwao mtoto wa kike, wale ambao wako kwenye lesbianism, ya kwamba mi naona sihitaji kuolewa na mwanaume, tunaweza kuwa mwanamke na mwanamke na mwanaume na mwanaume tukaoana. Anasema sasa hivi ilipofika, au sijui gays na lesbians hata wanaonekana ni watu wa kawaida. Sasa hivi imefika mahali mtu anasema mimi ni mbwa ambaye nimekuwa trapped kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa kuna mbwa, kuna paka, yani Mwanadamu ni paka. So, unaona wakati huo ilikuwa ni fashion, lakini kwa kadri muda unavyoenda it doesn't look cool. Unaonekana tu we ni gay, we wa kawaida tu. Kuna paka. Kwa kadri muda unavyoenda ndivyo ambavyo vitu tunavyovishabikia au tunaweza tukavifuata, unagundua sio eternal, sio vya, havina umilele ndani yake. Kwa neno la Mungu ni la milele. Ni afadhali kujenga ndoa zetu, uelewa wetu kwenye kitu cha umilele. Sawa sawa. Jambo la nne, neno la Mungu ni safi au ni takatifu, pure. Mzaburi anasema limesafika. Na nikitumia ngoja ni reserve hizi lugha za kithiolojia. Neno la Mungu ni safi, ni pure. Limejaribiwa, Mzaburi anasema limehakikiwa, kwenye furnace, kwenye tanuru, limehakikiwa. Kwa neno la Mungu ni safi, halina intentions mbaya ndani yake, halina mawazo mabaya ndani yake. Mungu mahali popote akikwambia kaa, kaa, hata kama kibinadamu unadhani anaweza akawa na nia mbaya, Mungu hajawahi kuwa na nia mbaya na sisi. Kwa neno la Mungu ni safi, ni takatifu. Jambo la tano, afu niseme jambo la mwisho kuhusiana na maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu hayana makosa. Hayana makosa. Na moja, sasa hivi tunaanza kupata enlightenment kwenye jamii zetu za Kiafrika, hasa hapa Tanzania. Baada ya kupata enlightenment, na wengine wanaanza kwenda kwenye falsafa fulani na imani fulani, unaanza kuona watu wanakuja na wanaanza kuonyesha kwa namna gani neno la Mungu lina makosa. Na huwa unagundua si muda mrefu wao watajithibitisha kwamba wana makosa. Neno la Mungu halina makosa ndani yake. Nikitumia lugha ya kithiolojia nasema na halina uwezo wa kufanya makosa. Kwa neno la Mungu halina makosa. Kile ambacho neno la Mungu limeprescribe ni hivyo hivyo, hakuna makosa ndani yake na haliwezi kufanya makosa. Jambo la mwisho la sita, maandiko matakatifu yanafaa. Yanafaa. Maandiko matakatifu yanafaa. Sasa baada ya kunukuu maandiko kwenye kila kimoja nilichokuwa nasema, nilikuwa naorodhesha tu hivi ili baadaye twende kwenye kile ambacho nataka kuzungumza ili kuokoa muda. Maandiko matakatifu yanafaa. Mtume Paulo anamwambia mwanae katika imani Timotheo, anasema kila andiko lina pumzi ya Mungu, alafu anasema linafaa. Kuna matumizi fulani anasema kwa ajili ya mafundisho na kuonya na kuadibisha. Neno la Mungu linafaa, maandiko matakatifu yanafaa. Kwa kama unatafuta tool, unatafuta kifaa cha kujengea ndoa na kujengea maisha kwa ujumla, maandiko matakatifu yanafaa. Maana yake tunapaswa kuyaamini, tunapaswa kuyakubali ya kwamba yanafaa. Amen. So nitaka tuwe kwenye uelewa mmoja at least nitakapokuwa ninafundisha. Nitaka tuwe mahali kwenye ukurasa mmoja, ili kuna mikazo yangu saa nyingine huwa inakuwa imeenda sana, na kuna watu ambao wanasema wanaijadili kidogo, lakini mimi ni muumini wa maandiko matakatifu. Kile neno la Mungu limesema final and conclusive, tutagotea hapo. Alafu kama tuna mijadala mingine tunaweza kujadiliana, lakini ndani ya mipaka ya neno la Mungu. So tutaangalia kitabu cha Waefeso sura ya 5, ambapo tutaangalia wajibu na majukumu. Na labda nitasenta tu hapo kidogo, expository kidogo. Na Waefeso sura ya 5 tutaanza mstari wa 21. Sasa kwa wale wenye, si Biblia zote zimeandikwa hivyo, lakini kwa wale wenye labda wanatumia app zao kwa Biblia zile za simu, kuna watu ambao wamejaribu kutoa headings passage kadhaa. Ukiangalia kuna baadhi ya Biblia hapa, hii passage ambayo tunasoma inasema utaratibu au muundo wa ndoa ya Kikristo, something like that, au ndoa ya waamini. Kuna heading fulani imewekwa. Na nataka ujue Na mnisikize vizuri, na nataka ujue kila mara tunapofunua maandiko matakatifu tunazungumza na believers, na waamini tu. Kwa sababu sasa utaanza ku click vile ambavyo nilisema sita. Kwa sababu si sawa ukichukua Waefeso sura ya 5 ukaenda kuzungumza kwenye kitchen party. Hao watu hawatalichukua neno la Mungu with reverence kwa sababu sio mamlaka kwao. Wanaweza kujadiliana, wanaweza kuhoji, wanaweza kubisha. Kwa nini? Sio mamlaka kwao. Kwa ninazungumza na watu ambao neno hili limewaokoa. Ninazungumza na watu ambao wanaamini neno hili linaongoza hatua zao. Ninazungumza na watu ambao wanaamini kwenye neno hili ndio kuna uzima wao, ndio kuna upaji wao. Kama yote tunayoyaamini ni sawa, basi kile ambacho neno litasema kuhusu ndoa itakuwa ni sawa pia. Sawa sawa. Tunasikizana vizuri. Kwa nazungumza na waamini, na actually namna gani tuna respond kwenye hiki ambacho neno linasema inatueleza ama we ni mwamini au si mwamini. Kama we ni Mkristo au si Mkristo, namna gani utaitikia vile ambavyo neno la Mungu linasema. So ninapenda kuanzia mstari wa 21, kwa sababu passage ile ya pale juu anazungumza na waamini katika kanisa, waamini wote katika kanisa kabla ya mume na mke. Mstari wa 21 ambao kama inafunga, ina conclude yale ambayo ameanza kuyasema kuhusiana na waamini katika kanisa. Anasema hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Na usisahau mume na mke wa believers wao pia ni waamini katika kanisa. Kwa hiyo tutakapokuja kuzungumza haya, tusisahau sisi ni believers, ni Wakristo in the first place. Kwa hiyo tunanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Wanapenda sana kuanza na hiyo. Alafu neno la Mungu linaanza kusema mambo kadhaa ambayo nimeita mambo manne: nafasi, wajibu, mahusiano na namna ya kutekeleza hayo mambo. Nafasi, wajibu, mahusiano na namna. Na wakati nazungumzia wajibu au majukumu, nitakuwa nazungumza mambo matatu, yote nitayaunganisha pamoja, ya kiroho, kinafsi na kimwili. So Mtume Paulo anaanza kuzungumza na wanawake kwenye mstari wa 22. Poleni wanawake, imebidi tuanze na nyie, ndio neno limeanza hivyo. Anasema enyi wake. Anazungumza sio na wanawake wote, anasema na wake, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Najua mara nyingi tunasema mume ni kichwa cha familia, na sivyo maandiko yanavyosema. Biblia inasema mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Nataka usikie hiyo hierarchy. Naye ni mwokozi wa mwili. Nataka usikie wajibu wa kichwa. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen. So kuna vitu kidogo ningetaka tuangalie hapo. Kwanza nataka tuone nafasi kwa mujibu wa maandiko. Na legeza mwili tu, usijikaze. Kwa mujibu wa maandiko asema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, ambao tutakuja kulizungumzia tunapozungumzia majukumu ya kichwa. So hiyo ni kukuonyesha tayari mke si kichwa. Mimi nisema ni muumini wa maandiko matakatifu na huwa sitaki kujikaza sana. Ndio neno limesema. Kwa hiyo ukinikasirikia si mimi, unajua kabisa huu sio waraka wa Pastor James Kalekwa kwa Waefeso. Ni waraka wa Paulo. Na mnajua mimi sikushiriki kuandika Biblia. Kwa hiyo neno la Mungu linaonyesha, wamama mnisikize, wake mnisikize, yani kwenye vitu vya kutoa katoe, sema kabisa mimi sio kichwa. Nenda kakate hiyo. Wewe si kichwa. Na kwenye maelezo ya haya maandiko tunaona ya kwamba mume ni kichwa, Kristo ni kichwa cha kanisa. Kwa allegory ni kwamba mume ni kichwa kama Kristo alivyo kichwa, ambayo nitakuja kuizungumzia. Alafu tunaambiwa Kristo ni kichwa cha kanisa, cha kanisa ambao na mwokozi wa mwili. Kwa that is to say, mke ni mwili, mume ni kichwa. Najua una kichwa chako, lakini wewe na kichwa chako, wewe ni mwili na mume ni kichwa. Sasa maelezo au maagizo yaliyoko hapa, enyi wake watiini waume zenu. Najua reaction ya kwanza, naijua. Inategemea. Listen to me, Biblia haijasema umtii mume wa namna gani. Biblia imesema umtii mume wako. That's your position. Ni mrefu, ni mfupi, ni mpana, anaongea, haongei, ni mkimya. Biblia, maadamu ni mumeo, unapaswa kumtii. Ndio maana nitanguliza yale mambo sita ili nipunguze huo ukakasi ambao wengi wa upo. Inategemea. It's final and conclusive. Ukianza kulijadili neno la Mungu, unanipa kuhoji Ukristo wako. Are you a believer? Are you truly a believer? So neno nasema umtii mume wako. Kwa jukumu la kwanza ambalo wake mnalo ni kutii waume zenu. Na Mtume Paulo hajatuacha hivi hivi, amesema kwa viwango gani? Anasema kumtii mume kama kumtii Bwana wetu. Kama kumtii Bwana wetu, ambayo hiyo inaonyesha kwenye ile jambo la nne nisema napozungumza nafasi, wajibu, mahusiano na namna. Namna gani unamtii? Kama kumtii Bwana wetu. Huyo baba uliye naye, angalia. Anasema namna ambavyo unamtii ni kama ambavyo unamtii Bwana wetu. Sasa kwa nini? Anasema kama Kristo, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Mstari wa 24, lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika mambo 12. Ndio Biblia inasema hivyo. Angalia ni mstari wa 24. Katika mambo mangapi? Katika kila jambo. That's tough. Na baadaye nitakuja kuzungumza na wanaume. That's tough. Kwa sababu na mimi ni mwanadamu, I know that's tough. Kwa sababu na mimi ni mume, I know that's tough. Kwa sababu na mimi najua kuna wakati nazingua, I know that's tough. Kumtii mume katika kila jambo. Ndio maana hawajaambiwa wanawake wote, wameambiwa wanawake believers. Amina. Ngoja sasa nikifungue kitu ambacho kiko hapa. Anasema kanisa linavyomtii Kristo ndivyo ambavyo mke anapaswa kumtii mumewe. Nisikize vizuri, mume na mke ni sehemu ya kanisa. Sawa? Sawa? Issue ni kwamba mimi nafundisha sana. Kwa hiyo nataka mnifuate, kuna concepts nitakuwa naziunlock. Napenda mtu anifuate. Nimesema hivi, mume na mke ni sehemu ya kanisa. Mpaka hapo tunaelewana. Mume kwa kuwa ni sehemu ya kanisa na kanisa linapaswa kumtii Kristo. Ni sawa? Mume kwa mujibu wa maandiko hajaelekezwa kumtii mkewe. Sawa? Tunafuatana vizuri. Kwa mume akija kwenye jukumu lake la kumtii Kristo, ni kama tunasema sio natural kwake. Kuna mahali anapaswa kujifunza. So mke anavomtii mume, in a way anamfundisha mume kama sehemu ya kanisa kumtii Kristo. Kwa hivyo ukiona kuna wanaume wana struggle kumtii Kristo, kwa nafasi yao ya kanisa, ujue wamepata tuition mbaya kutoka kwa wake zao. Let that sink. Kwa in a way, mwanamke anapokimbia nafasi yake ya mwili, wanakuja kufanya power struggle, kugombea, ambayo sasa hivi unaisikia sana, hadi madhabahuni inahubiriwa sana. Unaisikia sana, hasa wahubiri wahamasishaji. Mwanamke anapokimbia nafasi yake ya mwili na kuja kuanza kugombea kuwa kichwa, that is, tunaliharibu kanisa, halitawahi kumtii Kristo. Kwa sababu hao wanaume wote wanapaswa kuangalizia kwa wake zao. Kwa tunamvurugia Yesu Kristo kanisa lake. Kwa nafasi ya utii sio kama nafasi ya kugandamiza. Actually ni nafasi ya kumfundishia Yesu sehemu ya kanisa lake. Amen. At least nimeeleweka. Nimeeleweka. Sawa. Sasa kwa mujibu wa hili andiko, Paulo akaishia hapo kuzungumza na wanawake, na mimi taishia hapo. Taenda kwa wanaume, labda baadaye kuna vitu kadhaa kutokea maandiko mengine naweza nikapull nikavileta. Kuna majukumu naweza nikazungumza majukumu ya kimwili, majukumu ya kinafsi, lakini kwa mujibu wa hii text nitaishia alipoishia Mtume Paulo. Taenda kwa wanaume, afu nitaona kama muda utaniruhusu, kuna majukumu tayapull niyazungumzie hapa. Mstari wa 25. Wanawake ni sawa sawa, tumeelewa. Ukivuruga kwenye utii unaliharibu kanisa. Na hiyo ni kasheshe tulionayo sasa hivi. Unaona wanaume pia wana struggle na swala lao la imani, na hasa wanandoa wana struggle na swala lao la imani, na wanajiuliza ni nini kinaendelea. Na ukiangalia throughout the Bible, mimi ni mwalimu wa biblical theology, ukiangalia kwenye Biblia yote unaona, kwa mfano kwenye kitabu cha Wakorintho, struggle ilikuwa ni mimi nimemwamini Yesu, mwanamke anauliza, na mume wangu bado hajamwamini Yesu, je, nimwache? Mtume Paulo anasema hapana. Kwa mwenendo wako mwema huyu mtu anaweza akavutwa. Kwa kuna namna ukijiweka kama mwili na ukakaa kwenye jukumu lako la kutii, ule mwenendo ndio unavuta, na sio ile power struggle, sio kugombania nafasi ya kichwa. Kugombania nafasi ya kichwa itafanya tu mambo yawe worse, haijawahi kuvuta kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Wamama, amina. Najua yanaga vigelegele haya. Mstari wa 25. Mstari wa 25. Si niwaambia mimi ni mzee kidogo. Nimeanza kuona. Hayavutii mafundisho yangu, hayavutii sana. I know. Hayavutii. Mstari wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu. Waume wanatakiwa kuwapenda kina nani? Wake zao. Na anasema kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Sasa nataka tu nikulinganishie kwa sababu naweza nisisome yote. Mstari wa 22 unazungumzia wanawake, 23 unazungumzia wanawake, 24 unazungumzia wanawake. Mistari mitatu. Wanaume sasa Paulo sio akatuonaje? Mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Akaja anapiga tu pa, anapiga tu tosini pa. Yaani mwanaume akinyanyuka hivi anapigwa tena, akinyanyuka hivi anapigwa tena. So waume wenzangu, let's tighten our belts kwa sababu kuna vitu kidogo tutasema kutokea kwenye neno la Mungu vinaweza kutuchokoza kidogo. Na tunapaswa tukichokozwa tuitikie neno la Mungu accordingly. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza, wajibu wetu wa kwanza ni kupenda. Na anasema tunawapenda wake zetu. Na in case unajiuliza kupenda ni nini, kwa sababu tunaweza kusema kupenda tukawa na definition yetu ya Mbeya ndio kupenda, au ya Usukumani au ya Magharibi, kupenda kama Marekani, au umeona kwenye movie. Lakini kwa definition ya kimaandiko, kupenda ni kama Kristo alivyolipenda kanisa, alafu akajitoa kwa ajili yake. Sasa najua reaction ya wanaume kama ambavyo naijua ya wanawake. Reaction ya wanaume huwa ni, wewe unamjua mke wangu mchungaji?
Hivi unamjua huyu mwanamke? Sihitaji kumjua kwa sababu na mimi naye mmoja yuko nyumbani. Na vile ambavyo unasema mke wako yuko, na kwangu tu atakuwa hivyo hivyo. Kimoyomoyo kuna wanaume wanasema unamjua anavyoongea, na kwangu anaongea. Unamjua anafanya hivi, na kwangu yuko hivyo. Kwani ni mwanamke, hatujaoa wanaume, tumeoa wanawake. Kwa ni mwanamke, na neno limeelekeza apendwe. Hivyo hivyo. Apendwe. Sawa sawa? Kuna wanaume wameanza kunitazama tayari. Wanasema how we wish tukuandikie kama memo. Sasa anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa. Angalia, Kristo alilipenda kanisa akajitoa. Nisikize vizuri, mimi ni old school tena, narudia. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi, nafikiri sura ya 5 mstari wa 9 au mstari wa 8, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu alitupenda sio tulipostahili kupendwa. Alitupenda tulipokuwa unlovable, hatupendeki, tuna dhambi, akatupenda. So kupenda sio tu kwa ajili ya akishakaa vizuri sasa ameshakuwa mtii vizuri ndio nampenda. Akiwa bado msumbufu, akiwa anaongea vile, akiwa sangine anaongea hadi anazunguka zunguka hivi chumbani. Neno limetuita kuwapenda namna hiyo. Kama nilivyosema kule mwanzoni, wanawake wamepewa nafasi ya kuwafundisha wanaume namna ya kutii. Wanaume wamepewa nafasi ya kuwafundisha wanawake upendo unafananaje. Na nitawapa mfano. Kwa kuwa wote ni sehemu ya kanisa, si tunakubaliana hivyo? Sisi wote ni sehemu ya kanisa, si ndio? Nisikizeni wanaume wenzangu, sisi kama sehemu ya kanisa tunajua, mtasamee lugha yangu ya ujana, namna gani tunazingua nyakati fulani. Yaani Bwana Yesu ameelekeza hivi, alafu sisi tunapita hivi. Bwana Yesu ameelekeza hivi, tunapita hivi. Labda nikileta tu kwenye practical ways, labda ratiba za jumuiya kwa mfano. Tuna ratiba tumekubaliana, labda maombi tumekubaliana, labda mfungo tumekubaliana, halafu hatufanyi. Hatufanyi. Yaani unakuta tuko kwenye maombi ya kufunga, alafu kuna watu wanakula matunda. Kuna watu wanakula kule msalato, wanakula nyama choma. Tuko kwenye maombi ya kufunga, watu wanakula kitimoto. Tumekubaliana ni ibada ya jumuiya, alafu watu hawaji, wanafanya nini? Wanafua nguo. And yet Yesu hajawahi kutuua kwa sababu tumeshindwa kuitikia maelekezo yake. Anatupenda hivyo hivyo, anaendelea kutupa pumzi tumsumbue. Namna nzuri ingekuwa ni kuwa eliminate hawa watu, kutoa hawa watu. Bado tunamsumbua, yet anatupenda. Sasa in the same manner kama tunavyomsumbua Yesu na anatupenda anyways, anatupa pumzi, anatubarikia, anatulinda, yani anakulinda ili umsumbue. Anasema vivyo hivyo waume tunapaswa kuwapenda wake zetu, hata kama wanasumbua, kama wewe unavyomsumbua Yesu, yet anakupenda. Anataka uexercise same amount of love. Tunasikizana vizuri? Tumeelewa vizuri hiyo? Yeah. Sasa anapenda kiasi hicho na akajitoa. Anasema ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ili jukumu hajapewa mwanamke, jukumu la kusafisha, jukumu la kutakasa, ambayo naita ni jukumu la nafsi. Jukumu la nafsi. Na hapa mtaniruhusu nikope kidogo mfano kutokea kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2, kitabu ambacho hakisomwi sana kanisani. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 2. Na labda hivi nilisema nafundisha sihubiri, kidogo naweza nikawa emotional, nika stress kwa nguvu, kwa sababu ni jukumu la nguvu, jukumu la kichwa. Moja, mwanaume ana jukumu la kupenda.
Mke wako hapaswi kutilia mashaka upendo wako. Kama ambavyo si tunajua unavuruga, afu ukija ombi la kwanza, maombi ya toba, huwa mna mashaka kwamba Mungu atawasamehe au hatawasamehe. Mke wako hapaswi kuwa na mashaka. Hapaswi kuwa na mashaka. Pamoja na anavovurunda, anapaswa kuwa na uhakika. Akija na ombi lake la toba, anapaswa kujua tu hapa msamaha ni granted. Anapaswa kujua hivyo. Sawa? Tunaelewana vizuri. Lakini jukumu la pili ni jukumu la kinafsi, kumjenga mkeo. Ni jukumu ambalo waume tumepewa kuwajenga wake zetu. Na kwa mujibu wa hiyo sura ya 5 wa Efeso, anasema Yesu alilitakasa na kulisafisha neno kanisa kwa maji katika neno. Alitakasa na kusafisha kwa maji katika neno. Kwa kifaa cha kumtakasia mkeo ni neno. Na hapo ndio anakuwa a little bit emotional. Nasema ni hatari sana mume kutojua neno. Hatakuwa na kitu cha kumtakasia mkewe. Anaweza akamtakasa kwa alichokiona Instagram, alichokiona Facebook. Anaweza akamtakasa kwa tamaduni zetu. Unajua sisi Wasukuma bwana, unatakiwa ukiwa unanipa maji wewe umekaa. Hiyo haimtakasi. Anatakaswa kwa neno, ndio kifaa cha kutakasia. Kwa hiyo sio swala la kujadiliana mume kujua neno, kujua maandiko matakatifu. Kule kwetu kanisani nina kambi wanafanya za wanaume, tunaziita Men of Impact Bootcamp. Na moja ya kitu ambacho kwangu ni compulsory, no discussion, mwanaume anapaswa kujua vitabu vya Biblia kwa kusema kichwani. Yaani Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruth, Samuel, Samuel, Wafalme, Wafalme, Mambo ya Nyakati, Ezra, Nehemia, Esther, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho, Wakorintho, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Thesalonike, Timotheo, Timotheo, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro, Petro, Yohana, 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 Yuda, Ufunuo. Mwanaume anapaswa kujua kwa kichwa. Kwa nini? Usipojua, then unapokaa na mke wako utatumia hasira, utatumia jazba, utatumia traditions, kwa sababu hauna kifaa cha kutakasia. Lakini nitakuonyesha hapa for a while namna ambavyo unamtakasa mke wako ni kwa kumfundisha neno. Huwezi kumfundisha kitu ambacho hujui. Huwezi kumfundisha kitu ambacho hujui. Kwa hiyo ninawaambia wanaume wetu na ninaambia wale ambao wanataka kuchumbia. Ni marufuku kuja kuniambia mchungaji, nimeona maono, alafu haujui neno. Utaenda utamfundisha nini udada? Kwa hiyo wanaume wengi tumekuwa watoro hili eneo. Na kwa kuwa tumekuwa watoro, na sasa hivi kumekuwa na hamasa kubwa ya wanawake kujiengage kwenye mambo ya kiroho, utagundua mwanamke ana take leadership ya kiroho kwenye familia, na ndio mambo yanaanza kuharibika. Kwa mwanamume unatakiwa umkalishe mke wako. Yaani akuone kama encyclopedia fulani. Anauliza hivi mume wangu lile andiko hivi liko sehemu gani? Anambia chill, I've got you covered. Hiyo ni Zaburi. Sio umekaa na mama nani? Mfungueni Biblia. Mtafuta Wathesalonike iko. Si proper kwa sababu si ni maandiko jamani, mimi ni old school. Maandiko yamesema Yesu alitakasa kanisa na kulisafisha kwa maji katika neno. So kwenye Wimbo Ulio Bora, kitabu cha Wimbo Ulio Bora kimeandikwa ni uimbaji kati ya mwanaume na mwanamke. Mwanamke atajwi jina, tunamfahamu kama mwanamke Mshulami, mwanaume ni Suleiman. Na ni kitabu ambacho kinaonyesha namna walivyoanzisha mahusiano, namna walivyoendesha mahusiano, namna walivyofunga ndoa, na baada ya ndoa wakiwa honeymoon. Kinaonyesha honeymoon ilikuwaje, inakuwa tu kama zilivyokuwa zetu hivyo hivyo. Yale maudambu udambu yapo hapa kwenye Wimbo Ulio Bora. Alafu baada ya hapo inaonyesha migogoro, namna walivyo resolve migogoro, alafu kitu nachokipenda, how they lived happily thereafter. Ndio kitabu cha Wimbo Ulio Bora, nimekupa summary. Kwenye sura ya pili inaonyesha uchumba, namna wanavyoongoza uchumba wao. Niko interested na mambo tu kadhaa. Moja ya changamoto huyu dada alikuwa nayo, huyu mwanamke Mshulami, ni inferiority complex. Kwenye sura ya kwanza mstari wa 6 anasema mimi ni mweusi mweusi.
Kuna namna anajisikia vibaya kwa jinsi alivyokuwa kimwili. Na anasema ni kwa sababu wana wa mama yake walimkasirikia wakamweka mlinzi wa mashamba ya mizabibu. Anasema tu kwa haraka. Anaendelea na hiyo inferiority complex kwenye sura ya pili, ndio anaanza kuimba shairi. Anasema mimi ni ua la uwandani. Kwa wasiojua, kuna vitu ambavyo kuna kopi yake. Kwa mfano kuna matango, mnajua matango ambayo ni edible, yanalika, alafu kuna matango yasiyolika. Ni matango mwitu, ni matango pori. Sasa anaposema mimi ni ua la uwandani, ni kuna ua la kupanda nyumbani, alafu kuna ua limejiotea. Kwa hiyo anasema mimi ni ua limejiotea, ua la shambani, ua lisilofaa. Ndivyo anavyojiita huyu dada. Anasema mimi ni ua la uwandani. Ni nyinyoro ya mabondeni, aina jingine la ua ni nyinyoro. Anasema limejiotea tu huko, so I'm nothing. Naweza nikakanyagwa, wanaweza kaja wanyama wakakanyaga, naweza likajiotea paka likanyauka. I'm nothing. Ukilinganishwa na maua ambayo yamepandwa nyumbani huwa yanamwagiliziwa vizuri. Ndivyo anavyojiona dada, ndivyo anavyojitazama. Na ameitolea wapi? Kwa sababu ya makuzi yake. Amelelewa na mama wa kambo na half brothers ndio ambao walimkasirikia. Sasa mwanamume anamjibu kwenye mstari wa pili, anasema kama nyinyoro kati ya miiba, kadhalika mpenzi wangu kati ya mabinti. Anamwambia hivi, wanawake wote duniani ni miiba, wewe pekee ndio ua. Unasikizana watu wa Mungu? Huyu mwanamke amejaa inferiority complex, lakini mwanaume anaanza kumjenga, anamwambia mama, wewe ni kifaa, nikitumia sasa mashairi yetu ya sasa hivi, wewe ni chuma, wewe ni kisu mama. Yaani nikiona unatembea hivi mimi naisha. Ukienda hivi, ukienda hivi, yani natafuta tu juisi hapa. Anamwelezea namna kwamba wanawake wote unavyoona, wanawake wote ni miiba, wewe peke yako ndio ua. Sawa? Sasa mara nyingi nikiwa nafundisha huwa natumia sura ya pili kufundisha wachumba namna ya kuendesha uchumba biblically. Tool ni hii kanuni inaita kanuni ya ujenzi. Unamjenga mwenzi wako kwa maneno. Unamjenga kwa maneno. Maneno yana nguvu sana ya kujenga au kubomoa. Na watu ambao wanajengwa na kubomolewa na maneno, watu wote, ila wanawake ni very delicate. Very delicate. Biblia inavyosema, mara nyingi tunasema tu ni chombo dhaifu. Chombo dhaifu, tafsiri halisi sio dhaifu as in duni, dhaifu kwa maana ya delicate. Ukishika vibaya kinavunjika. Fragile. So wanawake ni fragile. You want to be careful unaachilia neno gani. Akisema mimi ni ua nimejiotea tu pale, respond kwa maneno ya kujenga. Kwa unaona huyu kaka anamjenga mwanamke, kuna maneno anamwambia, wanawake wote ni miba, wewe ni ua. Sasa huwa nawaambia hivi, kwenye hii kanuni ya kujenga na kujenga kwa kutumia neno, wapendwa wangu, tunaweza kuleteana zawadi ya gauni, tunaweza kuleteana zawadi ya abaya, nimekumbuka. Tunaweza kuleteana nimwambia mama mchungaji, nataka ukalie nini hii abaya? Lakini zawadi kubwa ambayo unaweza kumletea mwenzi wako ni ku reach out kwenye nafsi yake na kuijenga. Usiruhusu mke wako abaki daraja lile lile la kiroho na kiufahamu na kiuelewa. Wanawaambia vijana wanaokuwa kwenye uchumba hivi, nawaambia mambo ya, unajua vijana sasa hivi wanajua unashika tu hivi mkono, mnaenda mnaenda, si Coco Beach, mnakula mihogo. That's trash. Yaani mambo madogo sana. Kama kuna zawadi utampa mke wako mwanaume, si kama mshawahi kuwaletea zawadi ya Biblia, ndio zawadi ya kwanza. Mletee zawadi ya Biblia, na sio tu kwa ajili ya swag. Mama, nimekuletea hii kifaa, soma. Zawadi nyingine ni vitabu. Ushasikiaga kuna joke inasema, jamani, mnapotaka kuoana muangalie mtu anajua hata kusovusovu hesabu nini. Mshasikia utani wa namna hiyo? Huyu mama ndiye mama wa watoto wako. Mimi fikiria na watoto watano. Huyu mama Ni mama watoto wangu, whether I like it or not. Kuna kitu kinaitwa lugha mama, sawa? Mother tongue. Wengi wanafikiri mother tongue ni ama sijui Kinyakyusa au Kindengereko au lugha gani. Mother tongue ni zaidi ya maneno yanayotamkwa. Watoto wote tumejifunza hisia kwa mama zetu. Na wakati gani unajifunza? Wakati ule jambo la kibiolojia, kwa mfano kunyonyesha na kutazama. Mtoto anajifunza hisia kwa mama yake. Ndio maana tunasema shule ya mama haina ada, ila mama atakachokisema kinakaa kwenye moyo wa mtoto. Sio kama nyie mshawahi kusikia, kuna wengine mshaambiwa shangazi zenu ni wachawi. Hujawahi kuprove. Huhitaji kuprove chochote, ulishaamini mpaka kesho, na ndivyo utakavyowaambia hata wajukuu wao ya kwamba hawa huwa ni wachawi. Kwa nini? Mama aliachilia neno linakaa. Sasa ni vizuri ukawekeza kwa huyu mama, asiwe tu na maneno ya uchawi na uchawi na uchawi. Kwa mnunulie vitabu huyu mama. Lakini mume, nisikizeni vizuri waume, at least mwitikio wangu kwenye neno la Mungu nilichagua kuchunga mke wangu anasikiliza mahubiri gani. Waume nisikizeni, filter mke wako anasikiliza nini. Sasa najua tunatofautiana. Mimi nimewaambia mkazo wangu, mimi ni muumini wa maandiko matakatifu. Unajua kuna mafundisho utasikia si aina 9 za wachawi, namna 12 watu wanaloga, njia 12 wachawi wanazopitia, maneno 18 wachawi wanasema, vyakula 12 vilivyonuiziwa na wachawi. Unajua the next mchawi atakuwa huyo mke wako. Ndio atakuwa mchawi anayefuata, kwa sababu anajua njia za wachawi, maneno ya wachawi, namna za wachawi, mapato ya wachawi, chakula cha, anajua kila kitu kuhusiana na uchawi, ila hajui chochote kuhusiana na neno la Mungu. Na hata kuna namna ukikaa anaanza kuangalia, na mume wangu naye ni mchawi. Kuna vitu anasikiliza. Mwanaume filter, mke wako anasikiliza nini? Actually, kama ni mwanaume ambaye umejaa neno, mwelekeze asikilize nini, asome nini. Huku duniani kumejaa matakataka mengi. Mengine yanakuja madhabahuni kwa sababu ni uwezo kabisa kibiblia wa shetani kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Na anasema na watumishi wake wanaweza kufanya hivyo, kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. So mara nyingi sasa hivi ndio maana mimi na kaugomvi kidogo. Ndio maana sasa hivi unaona watu wanaanza na Bwana asifiwe, shalom shalom. Baada ya shalom shalom na Bwana asifiwe, kinachofuata ni takataka. Alafu mwishoni shalom, Mungu alibariki neno lake. Kwa wamefungua kwa Mungu, wakasil kwa Mungu, hapa katikati ni takataka. No solid teachings. Kwa wanaume, kama tunataka kujenga wake zetu, lazima tu reach out kwenye nafsi zao. Tuhakikishe kwanza sisi tunawajenga, lakini kama unakosa muda wako wa sermon wa kumhubiria, hakikisha hata kile anachokula umekikagua. Kuna aina ya mafundisho mke wako akisikiliza, kuja kuyangoa itakuchukua muda sana. Itakuchukua muda sana. Wengine wanakuwa motivated na watu ambao wanafanya vurugu, na wengine unaona, na mara nyingi sana watu wenye vurugu ni maarufu. Vurugu nyingi huko mtandaoni, na watu wanakaa wanasikiliza. Wamama wengi wanakaa wanasikiliza. You want to be very careful. Mjenge mke wako. Sawa sawa? Na mtaniruhusu ni expand kidogo hapa. Jukumu moja la mwanaume hapo hapo kwenye kumjenga, usimjenge tu katika kusoma maandiko matakatifu na vitabu, lakini mjenge maeneo mbalimbali. Kwa mfano, maeneo ya fedha, mjenge mke wako. Maeneo ya fedha, elimu kuhusiana na fedha, ufahamu kuhusiana na fedha, uwekezaji. Mjenge mke wako kwenye hayo maeneo, ili asiwe akawa tu kama mama uswazi. Samahani, nimetumia lugha kali kidogo. Mama uswazi wanakaa tu wanaongea, umeona Facebook, umeona Instagram, piu, jioni imefika. Hamna kitu cha maana wanafanya. Lakini ni mke ambaye unajua saa nyingine wanaume wanashindwa, sasa mke wangu hana mawazo solid. Ndio mjenge sasa ili aweze kukushauri. Ndio mjenge ili aweze kukushauri. Ili mnapokaa mnaweza mkachat path ya watoto wenu, mkachat path ya biashara zenu, mkachat path ya kampuni zenu. Mnakaa kwa nini? Umewekeza kumjenga. Mletee madude asome uendeshaji wa taasisi, uendeshaji wa makampuni, namna ya kufanya hivi, namna ya kufanya. Mjenge.
Point yangu ni hii, ni kanuni ya ujenzi. Yesu Kristo alilisafisha kanisa akalitakasa kwa maji katika neno. Wanaume, hilo jukumu tumelielewa vizuri. Sasa bahati mbaya sana hili jukumu wanaume wengi wana fail, na mwanamke ambaye hajajengwa na mmewe atamwangusha mmewe. Yaani ukiona inakuchukua muda, kwa sababu it's a process kumjenga, kumfundisha. Ni kama unaanza mtoto akufundishwa kwao nini? Unaanza kumfundisha, unaanza kumfundisha. Njia rahisi, ngoja mimi niendelee na maisha yangu. Atakuvuta nyuma. Kwenye kitabu cha Mwanzo utaona, nazungumzia sura tu ya 3 ya Mwanzo. Utaona inaonekana, Biblia haijasema moja kwa moja, inaonekana Adam hakudeliver vizuri kwa Hawa kumfundisha yale maelekezo. Alimfundisha, lakini alimfundisha labda alikuwa na haraka au alimfundisha kidogo kidogo. Saa ya jaribu ilivyofika, mwanamke anatakiwa kutapika alichofundishwa, akaongezea na mambo ambayo hakuambiwa au Mungu hakusema. Na alivyochukua ile tunda akala, hakula peke yake. Akatafuta mmewe akamlisha, akampa ale, naye kweli akala. So mwanamke ambaye hajafunzwa vizuri, hajajengwa vizuri, atamwangusha mume wake, ataangusha maono, ataangusha kile walichokibeba. So mpendwa, najua inachukua muda kumjenga mke. Najua kumjenga mkubwa mwenzako saa ingine anaweza akawa anabisha. Najua kumjenga mwenzako saa ingine anaweza akawa anakukatalia, lakini nimeprove ya kwamba hiyo ni njia sahihi kuendea. Mtagundua mpaka sasa hivi mimi ni mtu ambaye napenda kusoma vitabu. Ninasoma vitabu, ninaandika vitabu. Kwa sababu ya kimalezi, mke wangu hakuwa anapenda kusoma vitabu. Alikuwa anaumia saa ingine ukitumia pesa kununua vitabu. Saa ingine jokingly anasema, unasoma vitabu tutakula vitabu. Vitatupeleka wapi vitabu? Kwa hiyo ilinichukua muda kudrill huo utamaduni kwake. Ilinichukua miaka 4 kuingiza huo utamaduni. Miaka 4 unamwambia umuhimu wa vitabu. Na hapo unajua umuhimu wa vitabu. Alafu unashangaa anakubishia tu, unataka kulia. Ungetamani uende, lakini ninajua ya kwamba nikienda atanivuta nyuma at some point. Baada ya miaka 4, mwaka wa 5, mke wangu ndio kwa mbali akaanza kuelewa. Akaanza kusoma, akaanza kusoma. As we are talking, ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Ameandika vitabu na vimekuwa baraka kwa wanawake wengi Tanzania kuliko hata vitabu nilivyoandika mimi. Ukiingia kwenye ofisi yake ni tofauti kabisa na ofisi yangu pale kanisani. Ni ofisi ambayo imejaa sehemu nzuri za vitabu. Yeye anawekeza fedha nyingi kununua vitabu sasa kuliko mimi. Inabidi umshikilie. Tosha, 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 tosha. Yeye akinunua vitabu ananunua viwili. Changu na chake, changu na chake. Kuna vitabu kanunua 4. Changu, chake, vya watoto. Amefika hapo. Unaona sasa tunaenda kwa urahisi baada ya kuwa nimewekeza muda. Ina gharimu lakini wekeza muda. Kwa jukumu la mume ni kuwekeza muda kumjenga mke wako. Tumeelewana vizuri? Hapo hapo kumjenga mke wako emotionally, kihisia. Ninachokopa ni kwenye sura ya 2 ya Wimbo Ulio Bora. Huyu dada alikuwa amevunjika vunjika, lakini mwanaume akawekeza kumjenga kihisia. Na alipomjenga kihisia aliitika. She responded accordingly. Ukisoma mstari wa 3, Wimbo Ulio Bora sura ya 2, mstari wa 3, mstari wa 3 unaona mwanamke ambaye alikuwa kwenye mdomo wake amejaa mambo negative negative. Kwa mara ya kwanza naona amejaa, anaanza kusema jambo positive. Anasema kama mpera kati ya miti ya msituni, kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana. Naliketi kivulini mwake kwa furaha, na matunda yake naliyaonja kuwa ni matamu. Anasema wanaume wote duniani ni miti ya msituni, wewe jamaa ndio mpera. Kwa mara ya kwanza, kuanzia sura ya kwanza, unaona huyu dada anatoa neno positive. Kwa nini? Amejengwa emotionally, amefika mahali anaanza kuona mambo chanya, anaanza kuona mambo mazuri. So mume, wekeza muda kujenga mke wako emotionally.
Sawa sawa wanaume. Sawa sawa wanaume. Okay, nina dakika kadhaa. Let me see. Okay. Nina dakika kama 10 na nimekusudia nisizitumie zote ili niache room ya tuzungumze. Anasema akalisafisha kwa maji katika neno ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na mawaa, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. So kazi tulionayo ni kuwaondolea wake zetu wrinkles, makunyanzi, mawaa, ila na nini na nini. Na wataniaga vijana saa nyingine wanasema, napenda mke wangu, napenda mchumba wangu au mke nitakayemuoa awe kama mama fulani. Naambia no, mnapenda wake za watu nyie. Tumewekeza muda kutengeneza wake zetu, kwa hiyo wekeza muda kutengeneza wako. Na najua kuna wanaume nimewasikia vile vile, na ni mbaya kumwambia mke wako, sisi ungekuwa kama mke wa fulani. Huyo fulani alijenga mke wake. Kaka, jenga mke wako, muondolee makunyanzi. Wanafundishika na wanaelewa. Inawezekana moja ya makunyanzi ni kwamba huwa vitu vikichangamka anaongelea sauti ya hapa na mko wawili tu hapa. Sasa mbona unanyanyua sauti na tuko wawili? Sasa ndio aanze kumfundisha umuondolee hilo kunyanzi la kunyanyua sauti. Inawezekana mambo yakichangamka huwa anaongea sentensi 200 zisizopangiliwa ambazo ni uelewi inaanzia wapi inatokea wapi, she's just confusing you. Ukifuatilia hivi ulichokuwa unasema, ulikuwa unasema fedha, ulikuwa unasema watoto, ulikuwa unasema I'm not getting you. Na mara nyingi wanawake wakichangamka wanaongeaga, anayajumlisha yote ya mwaka juzi, analeta ya mwaka jana, ana project mwaka ujao, anaanza na kutoa unabii nini kitatokea. Sasa vile vile unaweza ukamfunza ukamuondolea hayo makunyanzi, yanaondoka wapendwa, yanaondoka. Sawa sawa. Sawa sawa. Yako wekeza muda, mjenge mkeo. Hakuna mtu atakujengea mkeo. Hakuna mchungaji atakuja kukufundishia mkeo. Ogopa matapeli. Sawa, ogopa matapeli. Mimi mwenyewe najenga wangu. Sawa sawa. Kwa kila jenga mkeo. Usidelegate hilo jukumu. Jenga mkeo, ondoa makunyanzi. Kuna vitu havifurahii, leta mafundisho. Vitu havifurahii, leta vitabu. Kuna vitu havifurahii, leta neno. Kuna vitu havifurahii, kaa tusome Waefeso yote tuimalize. Mnakaa mnaanza kusoma, mnaanza kusoma. Jioni mnajadiliana. Na najua wanaume wengi tunakimbia hilo jukumu. Na hiyo ndio inaharibu kila kitu. Usikimbie. Sawa? Amina. Niliwaambia mimi ni old school, kwa hiyo hayanaga sherehe sana mambo ninayofundisha. Mstari wa 28, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Nataka ni drill mstari wa 29, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Inaweza ikawa inamaanisha vitu viwili. Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote. Hakuna sehemu yoyote ya mwili wako unayoichukia. Hakuna mtu wa namna hiyo. Wanaume tunaambiwa hivyo. Think of your body. Mwanaume waza mwili wako. Kuna sehemu ya mwili wako unaichukia. Kuna sehemu ya mwili wako uipendi. Acha iungue moto. Acha ichafuke. Sasa hakuna mtu ambaye anauchukia mwili wake popote, sehemu ya mwili wake. Lakini vile vile inaweza kumaanisha hakuna mtu anayechukia mwili wake popote. Ni popote duniani hutapata mtu anauchukia mwili wake. Sasa anasema kwa hiyo understanding, anasema bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Nafikiri nitahitimishia hapo na kama dakika 5. Anasema hivi, kwa kuwa hauchukii mwili wako, response, mwitikio wa kwamba huuchukii mwili wako ni kufanya vitu viwili, ni kulisha na kutunza. Moja ya jukumu ambalo tunalo kama waume ni kulisha na kutunza. Kulisha na kutunza ni jukumu la provision.
Jukumu la upaji. Jukumu la upaji. Mmoja ya kitu ambacho kiko kwenye mabega yetu kama waume ni kufanya provision, ni kufanya upaji kwa ajili ya familia zetu. Na hapa specifically kwa ajili ya wake zetu. Lazima umtunze mkeo. Lazima umlishe mkeo. Ina sound very basic, lakini ni muhimu sana. Lazima sasa tunatofautiana na rafiki yangu mmoja anapenda kuvaa saa nzuri, anapenda bracelet, anapenda chains. Kuna vitu ambavyo unapenda, yani yuko tayari atumie gharama yoyote. Kwa vivyo hivyo, kwa kadiri ambavyo wengine wanapenda mashati mazuri, wengine wanapenda tai, kila mtu kuna namna anapenda. Kuna rafiki yangu mmoja ni mchungaji, anapenda viatu vizuri. Yaani ukiwa naye kwenye gari, nyuma ya gari lake anapea kama tatu za viatu. Akiendesha mkienda hivi. Baadaye unamwona anabadilisha viatu. Kwani anasema, I just love looking good. Anapenda tu kuvaa viatu vizuri. Sasa hiyo ndio sehemu ya mwili wake ambayo anaivalisha viatu vingi. Anavalisha, anavalisha. Mpendwa, namna mojawapo ya kuonyesha unamtunza mkeo sio tu kuhakikisha anakula hiki chakula, lakini anakula chakula kizuri. Nasikia watu wa Mungu. It sounds basic, lakini ndio hivyo hivyo. Kwa nini wengi hapa naanza kuona wengine mko huko, lakini wengine mnaelekea huko. Chakula huwa kinakuja kuonyesha mlikuwa mnakula chakula gani. 40 plus, miaka 40 kwenda mbele. Sasa hivi bugia chochote. Miaka 40 kwenda mbele, matokeo ya unachokula kitaonekana. Unanisikia? Tulikuwa kwenye conference moja ya wachungaji, tukaambiwa wachungaji, mind what you eat and mind how you eat. Mlishe mke wako chakula kizuri, sio tu chochote chochote tu natupia tu wale tu chochote. Hakikisha nyumbani kuna chakula bora. Yaani mtu akija hivi aseme, da, hapa tulikuwa hoteli ya kitalii, hoteli ya kimataifa. Hakikisha nyumbani kuwe kuna best meal. Nyumbani kuna msosi fresh, mzuri, wa maana. Hiyo ndio kazi ya, be proud of doing that. Yaani wakifungua hivi fridge, sasa sisemi ulishe hii tunaita vyakula tu kisa umepamba fridge, lakini vyakula vya maana, kuwe kuna makundi yote ya vyakula. In your mind, lisha mke wako hivyo. Sasa wengi siku hizi mna skip formula ya chakula, mnaenda kwanza kujipaka sijui kwa ajili ya kuglow. Mtapaka na mafuta ya alizeti wapendwa. Ngozi inatengenezwa na nini tunakula? Sawa? Na of course inatengenezwa vile vile na furaha. Ukikosa furaha, utapaka vya kupaka kila kipako. Hola. Sababu Biblia inasema moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hakikisha unameza dawa. Moyo uliochangamka. Sawa sawa. Yeah. So hakikisha familia inakula vizuri. Haya mambo tunajenga, tunajenga, tunajenga. Kwa hiyo yani unawapigisha dish. Wanakunywa tu uji. Kunyweni uji, imbeni tenzi. Hakikisha wanakula vizuri. Be proud of doing that. Sawa wanaume? Hakikisha wanakunywa maji vya kutosha. Simamia ulaji wa familia yako. Moja ya kitu ambacho mimi ni askari nyumbani kwangu, na hakikisha watu wangu wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanalala pazuri. Na kulala pazuri, wapendwa wangu, mind godoro la namna gani mke wako analalia. Kuna godoro ukilala hivi unaomba po kwanza, ngoja tuamke tupumzike. Unapumzika kulala. Unanielewa? Yeah. Yeah. Ndugu mmoja akauliza, kwa nini unanunua godoro la gharama namna hiyo? Kwa nini unachukua godoro la gharama namna hiyo? Kwa nini unachukua godoro la gharama namna hiyo? Nikamwambia ninajali mke wangu analala wapi. Hata mambo yetu yale, mambo yetu. Kuna vijana hapa hawajaoa. Mambo yetu sasa unasikia mama mgongo nauma, sijui nini nauma. Mahali amelala, ushirikiano unakuwa mdogo. Mnanisikia watu wa Mungu? Mama anashindwa kuonyesha ufundi nini nini? Mahali alipolala, yani Ni kama yuko kwenye dozi ya wale watu wana matatizo ya uti wa mgongo, anatakiwa alale sehemu hard surface. Tunaelewana vizuri? Hakikisha analala pazuri. Sasa maisha yako part time. Inawezekana mahali mlipo kuna godoro tuta afford, lakini ukienda vizuri ulizia kuna magodoro. Sawa? Kuna magodoro. Kuna magodoro. Kuna magodoro fulani hivi. Mimi hakikisha huyu mrembo lazima alale pazuri. Tunaelewana watu wa Mungu? Nimesema kula vizuri. Mke wako ale matunda, ale mboga mboga, ale sio vitu vimeokotezwa okotezwa hivi, ale vizuri. Sawa? Lakini mke wako avae vizuri. Be proud of that. Yaani kiasi kwamba unaweza kumtanguliza hivi. Tan tan. Yaani mwenyewe unajisikia vizuri, yani mtoto anatembea hivi. Kavaa viatu fulani, kavaa kagauni fulani, kavaa. Mtoto amependeza. Na niwaambie, mwanamke akivaa vizuri, mwanaume hata umepiga pensi, huwa ni vizuri. Tunasema unalicheki ile jamaa, wewe lione tu limevaa pensi hivi. Mke wake wewe. Lakini mwanaume akivaa vizuri, mwanamke akavaa vibaya, huwa ni sifa mbaya. Mnajua hivyo? Yeah. Yaani unaweza ukavaa hata jezi ya Arsenal, samahani. Unaweza ukavaa, okay, ngoja niachane na Arsenal. Unaweza ukavaa jezi ya Dodoma Jiji. Ewe, alafu na jinzi lako tu hivi, alafu ukavaa Crocs, alafu mke wako kalipuka hivi. Yaani hiyo ni sifa. Be proud of doing that. Hakikisha mke wako anavaa vizuri. Mara moja moja jitungue, peleka, gonga vitu vya Uturuki. Gonga vitu vya Uturuki pale. Alafu mcheki anatembea namna hii. Yaani sifa na utukufu vinakurudia. Mnanielewa watu wa Mungu? Hakikisha nywele, hakikisha mafuta anayotumia mke wako. Hiyo ndio maana ya kutunza. Nafafanua hapa neno kutunza. Mpendwa, tunza mke wako. Sio unamwona mama fulani, hebu uliza anapaka nini? Tunza mke wako. Kaka, tunza mke wako. Kunukia, Mungu hana allergy na harufu nzuri. Kwamba eti mke wako akipaka perfume nzuri nini na nini, Mungu anasema Mungu anaonaga ni safi tu. Yaani Mungu anapenda. Kwa hakikisha mke wako ana tuvitu vitu, ana tuvitu vitu tuzuri, unamtunza. Amen. Sasa kwa faida ya muda nitakuwa nimeishia hapo.
Wow. Can we please? Ulikuwa unafanya kazi yako?
Amna, huwa moja ya kitu najua kuhusu mimi.
Au alikuwa ana improve kule? Maana naona anakukumbatia vizuri mke wako.
Moja ya kitu najua kuhusu mimi,